جل البديع بذي الطبيعة أبهجا.
Naam, watazamaji wangu, tumerudi tena tukiwa tayari kuendelea na mada ambayo nimehudhurisha mbele yako, na mada yenyewe tukizungumzia leo hii tunazungumzia kuhusiana na pumu kwa maana ya asthma na namna gani ambayo imekuwa ikiathiri watoto wetu kwa kiasi kikubwa sana, hasa katika nchi zetu hizi. Na lengo hasa ni kutaka kumfanya mzazi au mlezi aelewe kabisa kwamba tunapozungumza kuhusiana na asthma afahamu tunazungumza kuhusiana na nini, na kama mwanaye anaumwa ugonjwa huu wa asthma, basi aweze kwa kadri anavyoweza kuweza kumlinda au aweze kulijua ili somo vizuri, na mwisho wa siku aweze kumlinda mwanaye vizuri na tuweze kumpata mtoto ambaye atakuwa ni bora kabisa katika jamii yetu. Sasa nimezungumza kwamba kuna maradhi ambayo yanakuwa yanaendana, yamekuwa yanaonekana kuendana na magonjwa haya ya asthma. Sasa hivi nataka nizungumzie kuhusiana na sababu ni kwa nini watu wanakuwa wana asthma. Bado kuna tafiti nyingi zinaendelea kutaka kujaribu kuonyesha ni sababu zipi ambazo zinasababisha asthma. Lakini tayari hadi hivi sasa kuna baadhi ya maneno ambayo yashasemwa na wanasayansi ambayo yanaonyesha kwamba yanachangia sana watoto kupata asthma. Miongoni mwa mambo hayo, kwanza kabisa ni hii environmental factor, yani kwa maana kwamba ni nafasi ya mazingira, yani mazingira ambayo yanayotuzunguka yameonekana pia kuwa yana nafasi kubwa sana katika kusababisha watu kupata asthma. Kwa mfano inasemekana, yani inaonyesha kwamba mama mjamzito ambaye amekuwa anavuta sigara kipindi alipokuwa mjamzito, yani mwanamke ambaye anavuta sigara, lakini pia hata baada ya kuwa amepata ujauzito akawa anaendelea kuvuta sigara, tafiti zinaonyesha kwamba anakuwa na uwezekano mkubwa sana wa mtoto wake baadaye kuja kupata maradhi haya ya asthma au ya pumu. Sasa hiyo ni moja, yani ni moja ya sababu ambazo zinaonekana kwamba zinasababisha hii asthma kuweza kutokea. Lakini pia inaonekana kimazingira kwamba mtoto mdogo anapokuwa yupo bado ni mtoto, yani mtu anapokuwa bado ni mtoto mdogo, kipindi hiki ukimweka mtoto huyu katika mazingira ambayo yana vile vitu ambavyo vimekuwa vinaonekana kusababisha asthma zaidi, basi mtoto huyu anaweza kaja kupata asthma hapo baadaye. Hasa kuna vitu ambavyo tunaviita sisi ni allergens, kwa maana ya kwamba vitu ambavyo vimeonekana kusababisha kuisababisha asthma. Yani mtu tayari ameshakuwa ana tatizo la asthma, afu ukimuingiza ndani ya hivyo vitu vinasababisha asthma kutokea. Kama mtoto wako ukimuingiza katika hivyo vitu mapema, pia imeonekana kwamba ni sababu miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kupelekea mtoto huyo kupata asthma. Sasa vitu hivyo ni kama vifuatavyo. Kwanza kuna hivi tunavyoita ni common indoor allergens ambazo zina, yani kuna allergens ambazo zimo ndani ya nyumba. Yani nyumba yako yenyewe inaweza kuwa na vitu ambavyo vinaweza kusababisha mtoto akawa anapata asthma. Kwa mfano, kuna vitu kama dust mites, kwa maana ya kwamba vumbi la ndani. Yani ukiona vumbi lile laini la ndani, tunaita ni fine dust, hizo ni miongoni mwa vitu ambavyo tunaviita ni allergens ambazo huwa zina mara nyingi sana zinapelekea mtu kupata asthma. Lakini kuna vitu vinaitwa, kuna kama mende kwa mfano, mende na mabaki yake, yani na mabaki ya mende pia imeonekana kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakuwa vinasababisha mtoto kupata asthma. Lakini pia kuna mabaki au kuna manyoya kwa mfano ya manyoya ya paka, manyoya ya wanyama kama mbwa. Yani yote haya yanaonekana kwamba ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vinaweza vikawa vinasababisha hii asthma ikawa inatokea. Kwa hiyo iwapo mtoto wako katika kipindi hiki ambacho alipokuwa ni mdogo ukawa umemuingiza katika mazingira kama haya, kuna uwezekano miongoni mwa theory, yani miongoni mwa nadharia ambazo zinaonyesha kwamba asthma inatokea katika jamii yetu au inawapata watoto, ni kumuingiza mtoto katika mazingira kama haya ambayo nimetoka kuyazungumza. Hiyo ni theory ya kwanza, au kwa maana ya nadharia ya kwanza, kwamba ukimuingiza mtoto katika mazingira yetu haya yanayotuzunguka, yanaweza yakapelekea mtoto huyu kuja kupata asthma. Hiyo ni nadharia ya kwanza ambayo ningependa tuizungumze kwa siku hii ya leo.
Lakini pia kuna ule uwezekano kwamba mtoto akawa anapata maradhi ya virus. Kwa mfano kuna virus ambayo tunaita sisi ni respiratory syncytial virus kwa maana ya RSV. Hawa ni wadudu ambao wanasababisha sana matatizo ya kifua kwa watoto wadogo. Sasa watoto ambao waliokuwa wakionekana kwamba wanapata matatizo ya vifua, hasa vikukohoa, kupata pneumonia, kupata matatizo ya mafua wakati walikuwa wadogo sana, na pengine yakiwa imesababishwa na wadudu wa virus kama hawa, wameonekana pia ni watoto ambao wamekuwa wakipata hii asthma au pumu katika muda unaofuata, muda wa ukubwani mwao au vinginevyo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimeonekana kwamba vinasababisha asthma, kwa maana ya theory ya kwanza ya kwa maana ya mazingira yanayotuzunguka inaweza kapelekea mtu kuja akapata asthma. Lakini kuna theory ya pili ambayo ni tunaita ni hygiene hypothesis, yaani kwa maana ya nadharia ya kuhusiana na usafi. Inaonekana na inasemekana kwamba wakati alipokuwa mtoto alipokuwa ni mdogo, basi usafi kama ulikuwa hujafanyika vizuri sana kwake, na ikapelekea mtoto huyu akashindwa kuwa anasafishwa vizuri na akawa anapata maradhi mbalimbali, kwa mfano ya bakteria, akawa anapata maradhi kama hivyo ya virusi, basi kuna uwezekano mkubwa sana mtoto huyu akawa ni miongoni mwa watoto ambao wanaweza kawa ni rahisi kupata ugonjwa huu wa pumu. Kwa hiyo ni theory hizi, ni theory na nadharia ambayo zinajaribu kueleza kwamba ni vitu gani ambavyo vinaweza vikawa vikasababisha mtoto kupata pumu kwa maana ya asthma. Lakini isitoshe tu hapo, kuna sababu nyingine ambayo sasa ndio kubwa ni ya genetics, kwa maana ya vinasaba. Yani ni vitu miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vinasababisha watu kupata pumu. Na tunapozungumzia vinasaba, binadamu wote tumeumbwa hivyo, kwa kila mtu ana vinasaba, na vinasaba vyetu hivi vinatokana na familia, kwa maana kwamba kutokana na wazazi wetu, baba na mama. Sasa baba anapokuwa na mama anapokutengeneza wewe mtoto, unakuwa unachukua vinasaba ambavyo vinatoka katika pande zote hizi mbili. Sasa iwapo katika familia kuna watu au kuna wazee ambao tayari walikuwa na vinasaba ambavyo vinasaba hivyo vilisababisha watu hao kupata pumu au wakawa na pumu kipindi hiko, basi kuna uwezekano mkubwa sana hata katika vizazi vinavyokuja nao wakawa wana uwezekano mkubwa sana wa kuweza kupata vinasaba. Na hii ni nadharia ambayo kwa kweli ni kubwa na ambayo inakuwa inashika mashiko makubwa sana katika kuelezea ni namna gani mtu au sababu zipi ambazo zinaweza kupelekea mtu akapata pumu. Kwa hiyo pumu kama pumu kwa mtoto anaweza kaipata sana kutokana na hizo nadharia ambazo nimezungumzia mbili, na hii ya tatu ambayo ni ya vinasaba kwa maana ya genetics. Na isitoshe tu kusema hivyo, familia kwa mfano watu hasa kwa mfano wale ambao ni matwins, yani wale ambao ni mapacha, wao wanakuwa wana nafasi kubwa sana ya kupata haya maradhi kuliko wengine. Yani pacha mmoja akiwa na pumu, basi kuna uwezekano mkubwa sana hata pacha namba mbili naye akawa ana pumu. Au kama atakuwa amekosa pumu, basi anaweza kupata kitu kingine ambacho kinaendana na pumu. Kama ambavyo nilivyozungumza awali kabisa kwamba kuna kitu tunachoita ni atopic allergy. Kwa maana ni atopic, kwa maana maradhi ambayo yanatokea lakini yanaathiri zaidi ya kiungo kimoja. Kwa hiyo unaweza kumkuta mtu ambaye ana pumu, huyo huyo akawa ana matatizo ya ngozi, akawa na allergy ya ngozi, lakini mtu huyo ana pumu akawa pia ana allergy ya macho, lakini anaweza akawa na allergy ya mapua. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea. Sasa iwapo huyu ambaye tunamzungumzia sasa hivi kwa maana ya pacha akiwa na pumu, basi kuna uwezekano mkubwa sana hata pacha mwingine hata kama atakuwa hana pumu, lakini akawa ni miongoni mwa maradhi kama hayo ambayo nimeweza kuzungumza. Kwa hivi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakuwa vinatokea kwa watu, kwa maana ya sababu ambazo zinawezekana kutokea kwa watoto ambao wanakuwa wana pumu. Lakini mara nyingine unaweza kumkuta mtu ana pumu na akawa anaishi na pumu kwa muda mrefu. Yaani akaishi na pumu kwa muda mrefu bila kujionyesha. Ikatokea mazingira fulani ambayo akishayapata hayo mazingira, basi pumu ikaanza kujitokeza. Sasa kuna vitu ambavyo huwa vinasababisha pumu kujitokeza. Yaani mtu anaweza kama ameishi bila kuwa na pumu, lakini akapata exacerbation ya pumu. Yaani akapata pumu kujitokeza. Sasa anaweza kaa mwaka, anaweza kaa miezi, anaweza kaa siku bila kuwa na pumu, kuonyesha dalili zote za pumu, lakini baada ya muda ukaona pumu ikajitokeza. Sasa mtu kama huyu, kuna vitu kwa mfano kama hii tunavyozungumzia pollen grain, kwa maana ya yale maua, yani kwa maana ya virutubisho vinavyopatikana katika maua ya mimea. Au kwa mfano mtoto ambaye ana au ukamuingiza mtoto katika maeneo ya vumbi, kwa mfano aidha vumbi la ndani au vumbi la nje, au ukawa una kawaida la kwa mfano ya kupulizia ndani ya nyumba yako manukato yenye harufu kali sana, aidha manukato hayo ni perfume au ni vitu gani. Perfume kama perfume haisababishi mtu kuwa na pumu wala haisababishi mtu kureact na pumu, lakini ile harufu inaonekana kwamba inaweza ikamjenga mtoto kwa kupata matatizo katika hili masuala ya pumu. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapelekea watoto kuweza kupata matatizo haya ya pumu. Lakini sio hivyo tu. Mtoto akiwa ana kawaida ya kucheza cheza sana, yani anakuwa ana pumu na umemgundua ana pumu, lakini bado akawa ni mtoto ambaye anacheza sana, yani hatulii, basi mtoto huyu ni rahisi sana kuwa anapata pumu, kwa sababu miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha pumu kujitokeza ni mazoezi. Aidha umefanya mazoezi mazito, yanaweza kusababisha mtu huyu akawa anapata pumu. Au lakini pia hata mabadiliko ya hali ya hewa tu kwa ujumla wake. Kwa mfano, inawezekana ikawa hali ya hewa ikawa ni ya joto kali sana. Joto kali sana inaweza kusababisha mtoto akapata pumu, lakini si hilo tu peke yake, baridi kali sana pia inaweza kusababisha mtoto akapata ile pumu ikamtokea. Kwa hiyo haya yote ni mazingira ambayo yanaweza yakasababisha mtoto wako akapata pumu. Kwa hiyo ni vizuri kujilinda, ukisoma mazingira ambayo mwanao anakuwa anazunguka, basi ukamlinda mwanao kutokana na mazingira hayo, ili asije katokea hii pumu kuweza kumtokea mtoto wako na pengine ukapata tabu ya kuanza kumpeleka hospitalini. Kwa hiyo kwa leo nifikie hapo na nizungumze kwamba nitaendelea kuzungumza kuhusiana na matibabu ambayo yanapatikana katika pumu, lakini sasa hivi nimezungumzia kuanzia pumu inavyokuwa mpaka sababu zinasababisha pumu na pengine ni vitu gani ambavyo vinasababisha pumu kujitokeza, ile ambayo ilikuwa imelala sasa ikaanza kujitokeza. Nikifika hapo niseme subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
بذي الطبيعة أبهجا، خلق الجمال فكان سحرا مبهجا. جل البديع بذي الطبيعة أبهجا، خلق الجمال فكان سحرا مبهجا.